Tupo ndani ya mwezi wa Shaaban. Huu ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi yake sahihi kwamba Waislamu wanausahau mwezi wa Shaaban kwa kuwa ni mwezi ambao uko baina ya Rajab na Ramadhan. Na ndani ya mwezi wa Shaaban ndiyo amali zetu zinanyanyuliwa, zinapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuziangalia. Mafaili tuliyoyafanya kwa mwaka mzima, yani faili lako wewe la mwaka mzima, ndani ya mwezi wa Shaaban hatujui ni lini, lakini ndani ya mwezi wa Shaaban Mtume sallallahu alaihi wasallam asema malaika wananyanyua taarifa zetu wanazipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuzipitia na kwa ajili ya kuwasamehe wale ambao anaona wanastahili kusamehewa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia amali za waja zinanyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila siku mara moja, ambaye ni asubuhi, na zinanyanyuliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wiki mara mbili, ambaye ni Jumatatu na Alhamis, na zinanyanyuliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwaka mara moja ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na masahaba zake, tunakuona unafunga sana ndani ya mwezi wa Shaaban kuliko ulivyokuwa ukifunga katika miezi mingine, kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huu ni mwezi ambao amali za waja zinanyanyuliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi napenda amali yangu inapofika kwa Mwenyezi Mungu na mimi huku chini niwe nimefanya nini? Niwe nimefunga. Kwa hiyo inasuniwa kwa Muislamu kukithirisha kufunga ndani ya masiku haya ya mwezi wa Shaaban, kwa sababu ndio masiku ambayo mafaili yetu yanaangaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu katika hayo mafaili atakayoyapitia. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atakum shahru Ramadhan, umewaijieni mwezi wa Ramadhan. Na haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyazungumza ndani ya mwezi wa Shaaban. Shahrun mubarak, ni mwezi wenye baraka kubwa ndani yake. Faradhallahu alaikum siyama, Mwenyezi Mungu amefaradhisha ndani ya mwezi wa Ramadhani kufunga. Tuftahu fihi abwabul janna, ndani ya mwezi wa Ramadhan milango ya pepo inafunguliwa wazi kabisa. Watughlaqu fihi abwabul jahim, na milango ya moto inafungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, na wale vigogo wa mashaitani wanafungwa minyororo, hawapewi nafasi tena ya kumbughudhi Muislamu, kumshawishi Muislamu. Wa fihi lailatun hiya khairu min alfi shahr, na ndani ya mwezi wa Ramadhan kuna usiku ambao fadhila zake ni bora kuliko miezi 1000, ambaye ni sawasawa na miaka 83. Man hurima khairuha faqad hurim, yule ambaye atanyimwa khairi za mwezi wa Ramadhani, basi kusema kweli huyo mtu amenyimwa jambo kubwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yakionyesha fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao mimi na wewe leo tumekaa kuangalia jinsi gani tutaupokea na tutazipata fadhila hizi za mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakijitayarisha na mwezi wa Ramadhani miezi 6 kabla. Sio kama sasa hivi tunajitayarisha ndani ya mwezi wa Shaaban, la, miezi 6 kabla ya Ramadhan wanajitayarisha kupokea mwezi wa Ramadhan, na wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mwenyezi Mungu tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhan. Kwa sababu gani? Ya kupata fadhila ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huo. Na sisi ndugu zangu Waislamu, katika masiku haya tukithirishe kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe tuweze kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhan ili tuweze kupata fadhila hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezizungumzia. Allahumma amin. Ndugu zangu, katika jambo ambalo linaonyesha fadhila ya mwezi wa Ramadhani ambao mimi na wewe leo tumeweka nia ya kuupokea vizuri kwa kufanya ibada mbalimbali kama tutazoelekezana na ambazo Sheikh amezielekeza, ndani ya mwezi wa Ramadhan fadhila zake ni kubwa. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anasema kulikuwa kuna watu wawili min Baliyin, katika hayu Qudaa, walikuwa wanaishi katika sehemu inaitwa Baliyi. Aslama maa nabii sallallahu alaihi wasallam, hawa watu wawili walislim pamoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wastushhida ahaduhuma, mmoja wao akafa katika jihad. Wa akhara al-akharu sana, na mmoja yule ambaye aliyobakia akapewa na Mwenyezi Mungu umri wa mwaka mmoja, baada ya mwaka mmoja naye akafa. Sahaba Talha ibn Ubaidullah anasema, nikaoteshwa usiku katika ndoto kwamba yule ambaye alikufa baada ya mwenzake ambaye alikufa katika jihad ndio wa kwanza ambaye aliitwa kuingia peponi, na baada ya kipindi kirefu kupita ndio akaitwa yule aliyokufa katika jihadi naye akaingia. Sasa hii ndoto ikawa inanisumbua, maana yake nini? Kwa sababu watu wawili wote nawafahamu, wote walisilimu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja alikufa katika vita vya jihadi na mmoja amekufa kitandani kwake kama kawaida. Lakini nimeoteshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu aliyokufa kifo cha kawaida ndio wa kwanza ameingizwa peponi kabla ya yule ambaye alikufa mwaka kabla. Nilivyokuwa nikijiuliza na masahaba wenzangu walivyosikia wakasema tumuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alaisa qad sama ba'dahu ramadana, huyu ambaye alikufa baada ya yule, si alipata mwaka mmoja wa mwezi wa Ramadhani akaufunga? Alipata mwaka mmoja wa mwezi wa Ramadhani ambaye aliswali ndani yake. Alipata mwezi mmoja ndani ya mwezi wa Ramadhani ambaye alisoma Qur'ani. Alipata mwezi mmoja ndani ya mwezi wa Ramadhani ambaye alipata Lailatul Qadr. Utamfananishaje huyu ambaye ana ziada ya mwaka mmoja na huyu ambaye alikufa kabla, hata kama alikufa shahid vitani? Lakini huyu anapata fadhila zaidi kwa sababu Mungu alimpendelea akaupata mwezi mmoja, mwaka mmoja wa Ramadhani kabla ya mwenzake. Tuko pamoja, sio? Mnanielewa? Hii hadithi ina maana gani? Ina maana ndugu zangu, watu waliokufa kabla Ramadhani hawajaipata wamekula hasara kubwa. Na ndio maana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakikithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma ballighna Ramadhan, ewe Mwenyezi Mungu tufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu huelewi mwezi huu wa Ramadhani unaokuja, kama Mwenyezi Mungu ataniandikia mimi na nyinyi ndugu zangu kuuingia, huenda ikawa ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu yote tuliyofanya huko nyuma. Allahu a'lam. Inaweza ikawa ni sababu. Lakini mtu akifa sasa hivi kabla ya mwezi wa Ramadhani, kwa mujibu hadithi hii, sisi tutakuwa tumemzidi kama tutaipata Ramadhani, au yule atakayepata Ramadhani atakuwa amemzidi maradufu mwenzake. Kwa sababu gani? Amepata mwezi ambao fadhila zake ni kubwa na thawabu zake ni nyingi, na kusema kweli tunatakiwa tujipinde kutafuta fadhila zilizomo ndani ya mwezi huo. Kwa hiyo ni fursa adhim ndugu zangu Waislam ya kufanya maandalizi ili kuweza kupata fadhila zinazotokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo maandalizi yaanzie sasa hivi. Mimi na wewe tuweke nia ya kuanza kufanya maandalizi ya kupokea mwezi wa Ramadhani kuanzia sasa hivi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala tulipe kwa nia zetu. Ndugu zangu, jambo la mwanzo ningependa nilizungumze katika maandalizi ni jambo ambalo mara nyingi nalizungumza na nalirudia mara nyingi, na ni kutokana na umuhimu wake. Jambo la mwanzo kabisa ni kutengeneza mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la mwanzo. Mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu tumemkosea sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumemuasi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumemuudhi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumemkasirisha vibaya sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi tunayoyafanya usiku na mchana. Sasa mwezi wa Ramadhani unakuja ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha rehema zake. Itakuwa ni utovu wa nidhamu wewe usubiri mpaka Ramadhani iingie ndio uanze kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba sana na kumlilia sana, wakati tunao muda sasa hivi wa kutengeneza mahusiano. Pale unapoingia mwezi wa Ramadhani tayari tunakuwa tuna uhusiano mzuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo la mwanzo kabisa la kufanya ni kutengeneza mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunayatengeneza vipi? Kwa kumlilia na kufanya tauba, kwa kukiri mbele yake kwamba sisi ni wanadamu madhaifu, Tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu. Ewe Mwenyezi Mungu tusamehe. Tauba ya kweli kabisa na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtu akumbuke madhambi aliyoyafanya na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi binadamu ni wakosaji, hakuna aliyekamilika hata mmoja miongoni mwetu. Na ndio maana imenukuliwa kutoka kwa waja wema waliotangulia, wanasema lau lidhunubi raiha ma jalasna ahadun, kama dhambi zingekuwa zinatoa harufu humu ndani tungekimbiana, maana kila mmoja angemzidi mwenzake harufu mbaya kwa dhambi anazozifanya. Lakini Allah ametustiri, dhambi hazitoi harufu wala hazionekani, ni siri yako ndani ya nafsi yako, lakini bali ni insana ala nafsi basira, mwanadamu anajijua dhambi alizozifanya. Kwa hiyo kwa kuzijua hizo dhambi, usimwambie mtu, usitoe siri yako ukamwelezea. Anayetakiwa kuelezewa na kuliliwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na muda wenyewe ni hivi sasa. Ndugu zangu, walikuja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasimuliwa na Said ibn Jubair katika hadithi, katika maelezo ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tunataka tuwe Waislamu, lakini kuna kitu kinatuzuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kitu gani kinachowazuia? Akasema, tumefanya madhambi makubwa sana, hakuna dhambi ambayo utaifikiria sisi hatukufanya. Yaani umefikia sehemu wanahisi kwamba kwa madhambi walioyafanya Allah hawezi kuwasamehe. Tunapenda tuwe Waislamu, lakini kila tukifikiria tulichokifanya, tunarudi nyuma, tunaona aibu, tunakaa mbali. Kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawajibu, Allah anamtuma Jibril alayhi salam, nenda kamwambie Muhammad awajibu ifuatavyo. Qur'ani ambayo tunaisoma. Qul, sema wewe Muhammad kuambia, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu. Subhanallah, enyi waja wangu, sio enyi majambazi, enyi wauaji, enyi mliofanya madhambi, enyi wakosaji, enyi mliofanya hivi, enyi waja wangu. Allah anawaita kwa waja wangu, alladhina asrafu ala anfusihim, waja wangu ambao wamepituka mipaka katika nafsi zao, wamefanya makosa hayo ambao wameyazungumza. Enyi waja wangu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msione madhambi mlioyafanya ni makubwa kuliko msamaha wa Mwenyezi Mungu. Msione mauaji mlioyafanya ni makubwa kuliko rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Fikiria ndani ya nafsi yako madhambi ambayo umeyafanya tangu ulipokuwa mukallaf, ulipobaleghe, ulipovunja ungo mpaka sasa hivi, na ukubwa wa madhambi uliyoyafanya. Halafu chukua maneno ya Mwenyezi Mungu, anakuita wewe na mimi, enyi waja wangu, msikate tamaa na rehma zangu, mimi nasamehe madhambi yote, mimi ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Allah anakuambia hivyo, halafu unasema mi siwezi bwana, siwezi kutubu. Maana yake nini? Maana yake kwanza ni kibri, lakini pili huna dhana njema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwenyewe amekutamkia. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la mwanzo ambalo mimi na nyinyi tunatakiwa tulifanye ni kumlilia Mwenyezi Mungu katika masiku yaliyobaki kwa kukumbuka dhambi zetu na kufanya tauba nasuha na kujinasua kutokana na madhambi tulikuwa tunayafanya. Hiyo ndo ibada muhimu ambayo tunatakiwa tuifanye hivi sasa kuliko ibada yoyote nyingine.
Itakuwa hakuna faida yoyote. Ukaandaa ibada mbalimbali, sijui ukafanya nini, ukafanya nini, lakini wewe na Mwenyezi Mungu hamna uhusiano. Itakuwa hakuna faida. Kwa sababu gani? Unamwambia Mwenyezi Mungu nimekukosea na sikuombi radhi. Sawa, lakini nitaangalia vitu vingine. Ni dalili ya kibri. Kwa jambo la mwanzo ni kumuomba radhi, kuleta istighfar, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Ndugu zangu, katika hadithi ya Abi Huraira anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na apa kwa Mwenyezi Mungu, inni la astaghfirullaha, mimi humuomba msamaha Mwenyezi Mungu, fil yaumi, kwa siku moja, akthar min 70 marra, zaidi ya mara 70. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amesamehewa madhambi yake yaliyopita, yaliyotangulia, yote kasamehewa, lakini haridhiki isipokuwa kwa siku moja anajiwekea hesabu kwamba leo nitakuwa nimefanya madhambi zaidi ya 70. Kwa hiyo wacha nifanye istighfar mara 70. Mimi na wewe ambao hatujasamehewa madhambi yetu, ambayo hatujazuiwa kufanya na madhambi, tunafanya madhambi mangapi? Tunaleta istighfar ngapi kwa siku? Istighfar kabisa ya ndani ya moyo ya kutubia mara ngapi kwa siku? Allahu a'lam. Wallahi wengine Ramadhani mpaka Ramadhani ndio anaanza kukumbuka mwezi wa toba umekuja, Mungu nisamehe na hivi na hivi. Yaani siku zote zimepita, na hata hivyo Mungu anasema msikate tamaa, nitakusamehe. Lakini huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anatuambia hata ukifanya madhambi mara 70 kwa siku, milango ya Mwenyezi Mungu iko wazi, anaisamehe kwa siku. Tunaleta istighfar mara ngapi kwa siku? Kinachokushinda ni nini kukaa kila baada ya swala ukaleta istighfar 20 tu? Kila baada ya swala istighfar 20, sio kuleta kwa maneno tu astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Unakumbuka na madhambi yako na unaweka ahadi kwamba unajutia, hutoyarudia tena, huku unaleta istighfar, huku unayakumbuka hayo madhambi kwa siku. Kila swala mara 20 tu kwa siku utakuwa na istighfar ngapi? 100 kwa siku moja. Haya ndio mambo ya kujiandaa kinafsi, kutengeneza mahusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika kisa kimoja kimesimuliwa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema bwana mmoja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna riwaya zingine zinasema walikuwa watu wawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameangalia mizani zao, amekuta mizani za kheri na mizani za shari, mizani za shari zimezidi uzito, mizani za maasi zimezidi uzito. Akawaamrisha malaika wachukue wakatumbukize katika moto wa Jahannam. Wakachukuliwa na malaika wanapelekwa kutupwa katika moto wa Jahannam. Mmoja katika wale wawili akawa anaangalia kila akipelekwa, anaangalia nyuma hivi, anaangalia nyuma, yani kama kuna kitu kasahau au haamini au. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mrudishe. Mbona unageuka geuka? Abdi, mja wangu, je, umekuta katika mema yako uliyoyafanya hakuna jema ambalo hatukuliandika? Sema hapana ya Allah, yote niliyoyafanya nimeyaona. Je, umekuta katika sahaif gazeti lako na kitabu chako cha madhambi, malaika wangu wamekuwekea dhambi ambayo hukuifanya? Sema la ya Allah, yote yaliyoandikwa katika madhambi nimeyafanya. Sasa unageuka nini? Akamwambia ya Allah, dhana yangu kwako ilikuwa ni kusamehewa, nilikuwekea dhana njema, utanisamehe Mola wangu, lakini naona napelekwa katika moto wa Jahannam, dhana yangu imeanguka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mrejesheni mja wangu, ameniwekea dhana njema, mpelekeni sio motoni tena, mpelekeni peponi. Subhanallah. Mimi kila nikikisoma hichi kisa, kila nikikisoma kinaniathiri.
Tumdhanie vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni Rahim, anatupenda, na tukirudi kwake kwa dhati hawezi kutufanyia chochote kibaya. Lakini sheitani anatuweka mbali na rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anatukatisha tamaa kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kutusamehe. Lakini mwekee dhana njema Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hata kuangusha, hata kuingiza katika moto wa Jahannam. Muda wa kudumu unamdhania vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu ni msamehevu. Ndugu zangu Waislamu, eneo la pili ambalo ni muhimu tukajiandaa nalo ni eneo la kutengeneza mahusiano na wanaotuzunguka. Baada ya kuwa umetengeneza mahusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia unaoishi nao, ndugu zako, familia yako, majirani yako, wafanyakazi wenzako, wanadamu wenzako, mahusiano yako wewe na wao yakoje? Hii ni sehemu muhimu sana ndugu zangu Waislamu, na ni sehemu inayotakiwa, ni ngumu lakini ni muhimu sana tujilazimishe tuweze kusafisha nyoyo zetu. Ndugu zangu, moyo kwa mwanadamu ndio kila kitu katika ibada zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo hakitamfaa mtu mali wala watoto wala kitu chochote kingine isipokuwa yule atakayekuja na moyo uliosalimika. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakauliza, ya Rasulullah, ma huwa alqalbu salim, moyo uliosalimika ni moyo wa aina gani? Asema alqalbu salim alladhi la hasada fihi wala ghillun wala karahia, ni moyo ambao hauna hasad, hauna ghilli, hauna vifundo wala hauna chuki dhidi ya Waislamu wenzako. Huo ndio moyo uliosalimika. Hii mioyo ndugu zangu tumeibeba sisi ndani ya miili yetu. Kila mmoja miongoni mwetu anajua ndani ya moyo wake kuna majeraha kiasi gani, kuna mafundo kiasi gani, kuna chuki kiasi gani dhidi ya ndugu zake. Fursa ya kupokea mwezi wa Ramadhani ni kusafisha yaliyomo ndani ya nyoyo. Hili jambo linawezekana likawa zito sana, lakini ndio ibada yenyewe. Kama tunataka tupate fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuanzia sasa hivi jipekue ndani ya moyo wako, uangalie umebeba chuki kiasi gani dhidi ya ndugu zako Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tabaghadhu, enyi Waislamu msichukiane, wala tahasadu, enyi Waislamu msihusudiane, wala tadabaru, enyi Waislamu msifanyiane vitimbi, wakunu ibadallahi ikhwanan, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa nyinyi ni ndugu. Wala yahillu limuslimin, wala si halali kwa Muislamu, an yahjura akhahu fawqa thalath, kumhama ndugu yake, kumkata ndugu yake zaidi ya siku tatu, sio halali kwa Muislamu. Leo sisi tumekatana miaka kwa miaka. Kuna watu wameapishana hawatazikana, kuna watu wameapishana hawasalimiani, kuna watu wameapishana hata jeneza lake asihudhurie, kuna watu hawapokeleani simu zao, wamewekeana block kwenye simu. Sababu ukiuliza, inawezekana kweli ikawa ni kero, inawezekana ikawa ni maudhi, inawezekana ikawa, lakini bado kama Muislamu unataka urudi katika mafundisho ya Kiislamu, usamehe. Huambiwi kwamba urudi uwe rafiki yake kama mlivyokuwa zamani, mpenzi wako, msiri wako, la. Samehe, kaa naye mbali, haki za Kiislamu tekelezee, lakini toa vitu katika moyo wako na nafsi yako. Hili ni jambo zito, lakini ni ibada vile vile yenye fadhila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika ile hadithi niliyosoma mwanzo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amali za waja zinanyanyuliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wiki mara ngapi? Mara mbili, Jumatatu na Alhamis, kwa mwaka mara moja katika mwezi wa Shaaban. Na amali zikinyanyuliwa, Mtume anasema fayaghfiru Allahu azza wa jalla fi dhalika alyawm likulli mri'in la yushriku billahi shay'an, siku hiyo Mwenyezi Mungu anamsamehe kila mja ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu. Anafanya dhambi ndogo ndogo, kafanya hivi, sijui kasengenya kidogo, kakosea, kasema hivi, anasamehewa.
Siku hiyo amali zinapoonyeshwa. Sawa eh? Illa mra'an kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye ana chuki na ndugu yake. Fayaqul, Mwenyezi Mungu anasema undhuru hadhaini hatta yastalaha, wekeni mafaili yao pembeni mpaka kwanza wasuluhishane, alafu nitayaangalia. Sasa wewe ambayo una ugomvi na ndugu yako mwaka wa 10 sasa hivi, hata watoto wenu hawajuani, hii inamaanisha kwamba mafaili yenu miaka 10 hayajaangaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yamerundikana, hayajaangaliwa wala hayajasamehewa. Wewe unajitahidi, unafanya ibada, unafunga, umekwenda kuhiji, umejenga na msikiti, umechimba na kisima, sijui umefanya na nini, una matumaini kwamba umetanguliza vitu, havijafika wala havijaangaliwa. Kwa nini? Uhasama na ndugu yako. Sasa ukiona fadhila unazozipoteza na kweli unataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, utakuwa wewe wa kwanza kuanza kusalimia na kuondoa kwamba ndugu yangu, salamu alaikum, mimi sina kinyongo na wewe, umenifanyia 1 2 3, nimekusamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi kila mtu ashike 50 zake. Kuna uzito wote katika hilo jambo? Lakini sheitani anakuja na kuingilia, anakwambia amekufanya hivi, wewe amekufanya hivi, amekufedhehesha, sijui alikufanya hivi na hivi, alikudhulumu hivi na, anakukuzia tatizo mpaka unasema sisamehi, sisamehi mpaka siku ya Kiyama. Sawa, unapoteza zile fadhila bila kujali umekosewa au umekosea. Kwa hiyo ni jambo, ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na kuwahusieni tujilazimishe nalo katika masiku haya tulionayo. Sisi tunafahamu kabisa kuna wanandoa wametengana muda, bado wanapendana lakini kibri tu, hajaniomba radhi, hajanifanya hivi, hajanifanyia hivi, watu wanahangaika, watoto wanahangaika, wewe umekaa na kibri chako. Lakini kama ungemsamehe, mngesameheana, mngerudiana, ingekuwa kuna kheri kiasi gani? Kheri kubwa zaidi. Ndugu wanasaba wamekoseana, wako hivyo, tunafahamu. Lakini kibri, shetani anakuza kibri, anakukuza ile fakhri yako, kama mimi nimuombe radhi, mimi nimpigie simu, mimi. Wewe nani? Wewe nani? Wewe ni udongo tu unaonuka tena, ni mtu uliotoka katika sehemu mbili za haja. Wewe nani? Lakini Iblisi anakukuza kuonyesha kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Wewe hakuna mbele ya Mwenyezi Mungu, ni takataka tu. Kwa hiyo ni kumsamehe ndugu yako kwa ajili ya kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu aljanna qati'ur rahim, haingii peponi mtu mwenye kukata undugu wake wa nasaba, haingii peponi. Simple just like that, yani nyepesi kabisa yani. Naruhusiwa kula huku nazungumza, lakini naona niwekea hata baadaye. Haingii peponi mwenye kukata undugu. Sasa we tafuta hoja zako tu. Ah, mimi sijakata, amekata yeye. Aha, sasa wewe ulimsalimia lini mara ya mwisho? Ya ngojea aanze kukusalimia. La yadkhulul janna qati rahim, haingii peponi mwenye kukata undugu. Ndugu zangu, inawezekana kuna maudhi tumefanyiana. Kuna sahaba mmoja anaitwa Abu Sufyan ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Sufyan ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Huyu ni ndugu yake nani? Ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa ami yake, mtoto wa baba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sufyan ibn al-Harith Abdul Muttalib. Huyu bwana kwanza alikuwa anafanana sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sura yake, anavyotembea, anavyocheka, anavyoongea, lakini alikuwa mushrik, hajasilimu. Kibaya zaidi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokwenda kuwahubiria watu, yeye anamfuata nyuma, sawa, huku akicheka.
Ambaye mnamfahamu mtoto wa ndugu yangu huyu, muongo mkubwa, simsikilize. Halafu wanafanana shekhe, mtu na ndugu yake wanafanana sura, kila kitu. Yaani hutaki kuuliza kwamba huyu ni nani. Lile jambo lilikuwa linamuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana akaja akasilimu kama Muislamu. Subhanallah. Alipoletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alinyanyuka akaondoka zake. Ikawa kila akiingia huyu sahaba Sufyan, Mtume anaondoka. Abu Sufyan, Mtume anaondoka. Akahangaika sana, jamani, mimi ni Muislamu mwenzenu, mbona Mtume hawezi, ni binadamu kweli, ameondolewa nyongo, lakini anakumbuka alivyofanya katika mji wa Makka, anakumbuka alivyomkwaza, halafu anakumbuka ni ndugu yake anayefanana naye, kila akimuona anakumbuka Makka. Huyu bwana akatembea na Mtume alivyokuwa anaondoka, masahaba nao wakawa wanaondoka, wanamwacha. Fikiria Muislamu mwenzao yani. Lakini ile maudhi yalikuwa ni makubwa. Mpaka siku moja akamwendea Ali ibn Abi Talib, akamwambia, mtoto wa ndugu yangu, mimi ni familia, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ananifanyia kitu kama hicho? Akamwambia, wewe siwezi kukutetea Sheikh, ulioyafanya katika mji wa Makka unayajua mwenyewe, umemjeruhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nakushauri wewe, Mtume anapokaa wewe nenda mbele ya uso wake, usijifiche yani. Muaji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli siku hiyo akaenda, Mtume ananyanyuka, akamwambia, ya Rasulullah, tumekukosea. Akamsomea na aya na nini, tumekukosea, tusamehe. Sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi chini, akamwambia, la tathriba al-yawm, kama alivyosema Yusuf, hakuna matatizo leo, tumesamehe, hakuna matatizo. Akarudi akakaa. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo ndo akawa na uwezo wa kumwangalia hata usoni. Sasa huyu aliyeudhiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, binadamu, lakini ilifika sehemu, na ni maudhi makubwa, ilifika sehemu akasafisha moyo wake dhidi ya ndugu yake ambaye alikuwa amemkosea. Lakini sio hivyo tu, Abu Bakr ibn Siddiq radhiyallahu anhu, wakati binti yake amesingiziwa uzinifu na wanafiki wa mji wa Madina, na watu wote wakaamini kwamba Bi Aisha kazini, mpaka maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaamini, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hajui haamini nini, mpaka baba yake na mama yake Aisha hawajui waamini nini. Hali haikuwa nzuri, lakini taarifa zote zilikuwa zinatoka katika nyumba ya Abu Bakar, ndani ya nyumba ndugu yake Bi Aisha radhiallahu anha, sio kaka yake wala nani, ni mtoto wa mjomba wake au anaishi nao, analelewa katika nyumba ile. Yeye ndo alikuwa akitoa taarifa akiwaambia watu nje kwamba mimi ni ndugu, mtu wa familia, yote yanayozungumzwa ni kweli kabisa, amezini. Sasa wewe mtu atoke ndani ya nyumba aseme, alafu wewe upinge huko nje, hajazini. Unaelewa eh? Wakaanza kuamini. Na siku hiyo aya inateremka ya kumsafisha Bi Aisha radhiyallahu anha. Moja katika maazimio ambaye aliyatoa Abu Bakar ni kwamba yule ndugu yangu ambaye nilikuwa namtunza, anakaa kwangu, anakula kwangu, nampa na pesa, namsaidia na kila kitu, alikuwa anamdhalilisha binti yangu mpaka sisi tukaamini kwamba ni kweli, sintamsaidia, sitamsamehe, sintamsaidia na atoke katika nyumba yangu. Kabla hajamalizia maneno yake, Jibrili ameshafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameteremshiwa aya na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wala ya'tal ulul fadli minkum wasaa, wala wasiape wale watu wenye fadhila na Allah aliwafungulia riziki, an yu'tu ulil qurba wal masakin, kwamba hawatowapa ndugu zao wa karibu, hawatowapa maskini, hawatowapa waliohama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasiape, waliyafu, wasamehe, waliyasfahu, na wasafishe nyoyo zao. Kwa nini? Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hampendi kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anajua Abubakar kasema nini. Abubakar aliposikia zile aya akamwambia, ya Rasulullah, mimi nakusudiwa hapo. Umefanya nini Abubakar? Akamwambia, nimeapa, nimesema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kaya basi aya zinakuhusu. Wewe upendi kusamehewa? Sasa napenda kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Kama unapenda kusamehewa na Mwenyezi Mungu, msamehe ndugu yako. Sasa basi namsamehe na namuongezea na posho kabisa. Fikiria, amemkosea nini? Amemchafulia jina la binti yake, anataka kumharibia na ndoa yake. Lakini Allah ameteremsha aya, msamehe, usimchukulie. Sisi tumefanyiwa makosa makubwa kiasi gani na ndugu zetu tuseme tunashindwa kuwasamehe? Pima makosa ambayo umefanyiwa. Alinitukanisha, afanya nini? Alinisingizia, alifanya, hajanialika kwenye harusi yake, alifanya nini? Sijui alifanya hivi. Toa makosa yako yote yapime, hayana uzito wote ukilinganisha na haya makosa ambayo yamefanywa na huyu mtu. Lakini Allah aliteremsha aya za kusameheana. Kwa hiyo ndugu zangu, kusafisha nyoyo, kusameheana ni moja katika ibada kubwa kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anas ibn Malik anasimulia, anasema siku moja alimkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anatabasamu. Akamwambia, Allah kufurahishe ya Rasulullah. Mtume anatabasamu, yuko peke yake. Ameingia anamkuta anatabasamu, hana mtu yote pale alipokaa. Akamwambia, Allah akufurahishe ya Rasulullah. Lakini unatabasamu kwa nini? Yaani nipe faida na mimi mwenzako nielewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, natabasamu kwa sababu Allah amenionyesha kesi ya waja wangu wawili. Kesi ya waja wangu wawili katika umma wangu. Wako wamepiga magoti mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja anadai haki yake kwa ndugu yake amemdhulumu, ndugu yake amemdhulumu. Na yule bwana aliyodhulumu anamwambia, ya Allah, nimeshatoa amali zangu zote, nimefilisika, sina cha kutoa. Na huyu bwana kweli ananidai, nimemdhulumu, sina cha kumpa. Yule bwana anasema hamna, achukue madhambi yangu sasa ayabebe, apunguze madhambi yangu yaende kwake. Sawa eh? Kesi mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyeshwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu akamwambia, angalia upande wako wa kulia. Anamwambia yule ambaye anadai haki yake. Yule bwana akaangalia kasri kubwa, bustani nzuri, yani Allah anamuonyesha. Akamwambia Allah, liman hadha, hii ni ya nani? Ni ya manabii, mashahidi au nani? Akamwambia hapana, hiyo ni ya kwako. Ya kwangu mimi? Kwa jambo gani ambalo nimelifanya? Akamwambia ukimsamehe ndugu yako, hiyo ni ya kwako. Ukimsamehe ndugu yako, malipo yako ni pepo hii na kasri zilizoko hapa. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wa aslihu baina ikhwanikum, fanyeni sulhu baina ya ndugu zenu, fa inna Allaha yuslihu baina almuslimin, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasuluhisha Waislamu. Yani Mwenyezi Mungu mwenyewe anawasuluhisha Waislamu wanaogombana, ndugu, kwamba wewe unataka nini? Mimi nataka tu achukue dhambi. Basi mimi nakupa pepo, msamehe ndugu yako. Sema nimemsamehe, apate ile pepo. Allah ameingilia kati ugomvi wa ndugu wawili. Sasa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kitu gani kinatuturudisha nyuma mpaka kushindwa kuwasamehe ndugu zetu ambao wametukosea?